Za lala salama. Kwa hiyo tumeweka mikakati mbalimbali ya ushindi ambao tarehe 28 ama asubuhi kabisa tutahakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana. Lakini tumefanya mambo mbalimbali kuyaona makundi mbalimbali. Mimi kama mbunge mteule na wenzangu tumeona makundi ya kina mama, tumeona vijana. Sasa hivi na kama mnavyoona hapa, huwa tuna kundi maalum la watu wa bodaboda. Tunaenda kuweka mkakati wao vizuri kwa sababu tumekuwa tukipata shida sana na hawa watu, na watu wengi wakisema kwamba hawa watu hatuko nao, lakini nawahakikishia kwa mikakati tuliyoiweka kama Chama cha Mapinduzi na mimi kama mbunge wa viti maalum mteule, mkakati tulioweka dhidi yao hapa, niwahakikishie, wamenihakikishia na wametuhakikishia Chama cha Mapinduzi ushindi wa kutosha na wa kishindo, na sasa wanatuunga mkono, tuko nao vizuri, na hapa tupo kwenye harakati na mipango mbalimbali ya tarehe 27 kuhakikisha wanapiga kura zao kwa usalama, kwa amani, wawe wapate ulinzi na pia wao wenyewe wakalinde kura zetu na kuwalinda wananchi, kwa sababu maneno yaliyokuwepo hapa ni kwamba hawa vijana ndio walikuwa wakifanya fujo kwa kina mama na nini, lakini wao wenyewe wamenihakikishia watapiga kura zao kwa amani na watawalinda mama zetu na watahakikisha kila mtu anapiga kura. Kwa hiyo ni mkakati ambao tumeuweka madhubuti kabisa na wao wametuhakikishia ushindi siku ya tarehe 28 asubuhi, na kama kawaida mnavyojua Chama cha Mapinduzi sisi ndio tutapata ushindi. Kwa mara ya kwanza kumekuwa na utofauti katika kufunga kampeni za mwaka huu wa 2020 ambayo tumeambiwa saa 9 kampeni zitakuwa zimeisha ili tuende kumsikiliza mwenyekiti wetu. Mimi kama mbunge mteule wa viti maalum ambaye nimekuwa nikimwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kweli ninaona huu mpango ni imara sana na ni mzuri kwa sababu unatupa nafasi, unawapa nafasi wananchi wote kwa ujumla kuhakikisha wanamsikiliza na kuyajua yale ambayo anaenda kuhitimisha nayo. Kwa hiyo nchi nzima sasa baada ya saa 9 tutakuwa kwenye runinga ama tutakuwa sehemu mbalimbali za kuhakikisha tunamsikiliza yeye, kwa sababu yeye ndio namba moja yetu, yeye ndio jemedari wetu. Na tarehe 27 tarehe 27 yes, anaenda kufunga, lakini kuna mambo ambayo ninaamini anaenda kuyaongea na ningependa ama ninaamini wangependa Watanzania wote waweze kuyasikiliza ya amefanya nini na anakwenda kufanya nini, na kwa sababu tumekuwa tukimwombea kura na ndiye kiongozi wetu mkuu, nadhani ni swala zuri sana na ni jambo jema sana kwamba kila Mtanzania akahakikisha anazisikiliza sera zake, akahakikisha anasikiliza kile anachokwenda kutuambia. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote ifikapo saa 9 baada ya kampeni zote kufungwa, tuhakikishe wote tuko kwenye runinga kutazama na kumsikiliza mwenyekiti wetu ambaye ndiye namba moja wetu anakwenda kutuambia nini tunapokwenda kufunga kampeni zetu za mwaka 2020 ili kuingia ili tarehe 28 twende tukafanye maamuzi yaliyo sahihi.